الله العذاب الأكبر. سمع الله لمن حمده. وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تبارك ربنا وتعاليت. أعطيت. ونستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. ونستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Wakae vizuri. Naomba watu wa Isiolo kama viongozi ya kwamba wametengana kwa muda mrefu, hakuwa na faida yoyote. Watu wameenda kwa street kupigana na nini, lakini haijafua dafu. Hii ni jambo ambaye watu lazima wakae chini wafikirie, viongozi warudiane, wakae chini, wapendane, wawe kitu kimoja, kama vile president yetu Mheshimiwa Samoei Ruto anaomba kila wakati watu waungane, watu wakae pamoja. Sisi pia lazima tuwe watu wa kupendana, watu wa kuishi pamoja. Hasa viongozi hawa Waislamu, watu wachukue maarifa kutoka kwao. Lazima wanakuwa mfano mzuri. Lazima watu ambaye ya kujenga, sio watu wa kubomoa. Na unaona Isiolo tumebomoa, ofisi yote zimefungwa, county assembly hakuna, speaker ni mbili, nini, mambo mengi utaona ya taifa. Tunawaomba waige mfano ya wale viongozi ya mbeleni na waige kiongozi yao. Leo President Ruto ndio president yetu, tumfate wakati Mungu ndio alimpa yeye, hatuwezi kumuongoa yeye na nguvu, na hakuna faida yoyote ambayo sisi napigana. Nasema tusitofautiane juu ya nini, kulumbana, kujibishana maneno mabaya, wawache, wawache, wasimamishe haya jambo, haina maana kwetu, haina faida. Jambo ambayo iko na faida kwetu ni ile kujumuisha watu na kuleta watu.
Jana usiku saa 8 mpaka saa 10. Sasa hii mifugo ambayo inachukuliwa kila wakati, hii mifugo inaenda wapi? Na kila county ziko na security yao, apparatus ya security iko, multi agencies iko kila mahali. Hapa Isiolo town imezingirwa na security aina tofauti tofauti, na hii kitu ikitendeka, hakuna kitu ambayo watu wanafanya. Security hakuna kitu wanafanya, ni kupiga tu risasi wabila, na imeisha hivyo hivyo. Na hiyo mifugo ambayo imechukuliwa inaenda tu hivyo hivyo, sijui inashuka hiyo mifugo inaingizwa ndani ya shimo na itokelezee kaunti ingine ama namna gani, ama West Pokot inatokelezea huko ambaye serikali haiwezi kuingia. Tunashangaa bana, serikali inatakikana kama mifugo ikichukuliwa Isiolo, mahali yote ifungwe.
I think ni mafunzo mbaya kwa kizazi ambayo zitakuja kukua viongozi, kwa sababu the head of the state is a symbol of national unity. Hata upinzani wakifanya namna gani is not supposed to go that low, because sisi tunaangalia president as a father of a nation. Hata hawa viongozi wa upinzani wakifanya hiyo matusi, yeye angejibu kwa njia ambayo ni ustaarabu, kwa sababu what is bringing out as the head of state, it's not good for this country, and in the end it will going to cause chaos and mayhem during election, kwa sababu hawa viongozi wana represent watu, large numbers of followers. So wao wenyewe wakijibizana hivyo, sisi tunataka viongozi ambayo wanajibizana kwa sera na rekodi yao ya maendeleo, si matusi, kwa sababu hizi Wakiongea, hii kitu yote inaenda kwa watoto, inaenda kwa social media, inaenda kwa main media, kila mtu anatazama. So mtu anajiuliza, is this the kind of the leaders that we are expecting? Is this the kind of the president that we have elected? Because as the head of the state, he is supposed to always about national unity. It's about cohesion. Mi naunga kwanza mkono matamshi ya kinara wa DCP, Bwana Rigathi Gachagua, ambaye alisema ya kwamba ile rasilimali ambazo zimeingia hizo county ambayo majority ni Waislamu haitumiki vile inatakikana, na hiyo kauli yake ni ukweli kabisa, haina dosari yoyote, kwa sababu ukiangalia hizi county kuanzia Garissa, Wajir, Marsabit, hapa Isiolo, yote hiyo rasilimali ambazo zilitengewa tangu wakati ya ugatuzi mpaka sasa hivi, hiyo rasilimali haina athari kwa hizo county. Ukiangalia mpaka saa hii tuna struggle na maneno ya matibabu basic, ile kitu basic, tuna struggle na maneno ya maji. Ukiangalia hapa county ya Garissa, nikianza na Garissa, Mto Tana inapita huko. The numbers of water bowsers is more than the population of Garissa people. Ukienda Mandera, kuna river ya Dawa. Mpaka saa hii ukiangalia town, ukienda huko, water bowsers ni nyingi kuliko idadi ya watu. Hii inaonyesha ya kwamba ile rasilimali ambazo zilizotengewa kwa hizi counties haina maana kwa wakazi wa hizi counties. Na kila wakati janga ikitokea, kama mfano ukame ama mafuriko ya mvua, hawa viongozi wanasanyana huko Nairobi, wanatoa taarifa kwa taifa na kupressure ama kuweka, wanasisitiza ya kwamba rais atangaze kama janga ya kitaifa. Mimi, kulingana na mimi, the first people to be declared as a disaster to its own people ni hawa viongozi ya Waislamu. Kwa sababu how comes miaka yote ukame ikitokea, unasema ya ile rasilimali ulipatiwa hutumii kwa njia inatakikana, unatumia kwa njia ya ubadhirifu. Na ile kitu hawajai jua, ama labda wanafanya kwa sababu ya kiburi, ile impunity, watakuja kujua siku watakuja kuingia kwa kaburi, kwa sababu hawa watu ambayo wanahangaika ni hawa watu ndio walipeleka kwa hizo maofisi. How comes every now and then, leo hii Sheikh alikuwa anatangaza kuna mtu ako na shida ya kidney. A very simple thing. Kama tungekuwa na uongozi bora, hata kama walishinda kitu ingine, hii population nyingi kuanzia Mandera, Wajir, Garissa, Marsabit, hapa Isiolo, watu wanakufa na ugonjwa ya saratani. Hata wangeweka kituo moja ya kudhibiti ugonjwa.